Na hata Manula pia watu tumejiuliza, tumeona Uganda wamekwenda na goalkeeper mzoefu kabisa Dennis Onyango. Ameitwa kwenye timu ya taifa na hajadaka mechi nyingi sana, na msimu uliopita mechi 9 tu. Safari hii hajadaka kabisa pale kwa Masandawana, sawa? Lakini ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kwenda kwenye AFCON. Sasa Evans ilikuwa najiuliza kwamba tunakwenda na kina Masalanga ambao pia sio regular starter kwenye team, sio Foba naye sio, lakini Manula alipaswa kuwepo kwenye kikosi hapa, aende kama goalkeeper mzoefu. Ama wewe unaona mwalimu amefanya uamuzi sahihi kwa aina ya goalkeeper ambao ameondoka nao?
Naamini cha kwanza tunatakiwa kumheshimu mwalimu, ni kitu cha kwanza kabisa, lakini kitu kingine naamini experience pia ni jambo lingine la msingi, lakini tukumbuke pia hiyo experience kwa watu wengine pia inahitajika.
Ndio.
Tunazungumza mtu kama Masalanga, Yona Amos ambaye ameachwa, pia wanahitaji experience, wanaipata lini? Kwa hiyo ni eneo ambalo kidogo lina huo ukakasi. Yaani ukiwa unahitaji experience unahitaji goalkeeper kama Aishi Manula. Hawa watu wengine experience wanakuja kuipata wapi?
Si unaenda nao na yeye yumo.
Magolkipa wangapi tunaondoka nao hayo? Yaani ondoka na magolkipa. Yaani hapa imagine kuna mtu kama Yona Amos ameachwa, ambaye tunaamini pia naye anahitaji hiyo experience kwa sababu 2027 hao ndio wanakuja tena kukaa kwenye hizi milingoti mitatu ya national team.
Ndio.
Kwa hiyo na wenyewe pia wanahitaji kupata hiyo experience kwa sababu hakuna mahali inauzwa. Ni lazima ucheze, watu waone kwamba unaweza kuperform, tunakupa nafasi ya kukaa golini. Kwa hiyo ni eneo ambalo yes, kuna namna ukiangalia unaona tulikuwa tunamhitaji Manula hata kama hatacheza, lakini kuna ile hali ya kuondolea watu pressure kwenye situation kama hizi, ni nini kinatakiwa kifanyike, kwa sababu yeye amewahi kuishi kwenye mazingira akiwa na national team, ameishi kwenye mazingira akiwa na klabu ya Simba. Kwa hiyo kuna nyakati ngumu amewahi kuzipitia kama mchezaji, anaweza akawa na direct wale ambao ni wadogo zake kwenye industry ya football, kwenye eneo zima la goalkeeping. Kwa hiyo naona pia kulikuwa kuna haja ya Aishi Manula kuwepo, yani yeye kuwa sehemu ya timu kwenye wale ambao wanaelekea Morocco. Kuna haja alikuwa anatakiwa kuwepo hata kama asingecheza, lakini tumeona baadhi ya safari kadhaa hapa ameshindwa kusafiri kwa sababu ya shida kidogo za kiafya. Kwa hiyo huenda pia hayuko sawa sawa kwa ajili ya safari, ndio maana mwalimu pia amependekeza kuto kumweka kwenye timu. Kwa hiyo kuna vitu vingi labda viko nje ya kile ambacho sisi tunatamani kukiona hakijatokea. Lakini kwa picha ya kawaida alikuwa ana deserve kuwa sehemu ya timu na alikuwa anatakiwa kwenda kushare experience na hao ambao wamepata nafasi ya kwenda kucheza.
Na kwa Manula, kama ambavyo umesema, unaweza ukamwelewa mwalimu kwamba ameangalia mchezaji hajawa na mechi nyingi, lakini ameona nini kwa Masalanga na kumwacha Yona Amos?
Naamini pia ni performance ya mchezaji mwenyewe. Yes, Yona Amos ameperform kwenye msimu uliopita, msimu huu pia ameanza vizuri, lakini mwalimu yeye ndo anajua ni nini anakihitaji kutoka kwa wachezaji wake, staili gani ya mpira anaenda kucheza, nani anaweza akafit kwenye hicho ambacho yeye anakitaka. Kwa hiyo amepima, ameona, kwangu mimi naweza kuondoka na Masalanga, lakini mimi naamini ningeondoka na Yona Amos.
Ungeondoka na Yona alafu ukamwacha nani?
Yes. Yeah, mimi ningemuondoa Zuberi Foba.
Zuberi, ungeondoka na Yona ukaenda na Masalanga pamoja na Yakubu.
Yes. Na Masalanga na Yakub.
Ashrafu, ili eneo la goalkeeping ni eneo ambalo lina changamoto kwenye mechi nyingi tunaziona na tumekuwa tukizungumza kwamba bado kuna tatizo kwenye nchi kwenye hili eneo. Makipa waliokwenda kwenye AFCON wako sawasawa, wanakwenda kutuvusha kwa unavyowaona, lakini pia huu mjadala wa Manula, kwa sababu Manula amekuja kudaka mechi moja na tulimuona kwenye ile mechi, sio?
Mechi moja.
Kwenye ule mchezo tulimuona. Alikuwa na deserve kwenye ule mchezo kupata angalau nafasi ya Mwalimu Gamondi kwenye timu ya taifa.
Kwangu mimi hapana. Yes, kwangu mimi hapana. Mchezaji ambaye amekaa nje kwa muda mrefu na heshimu experience ambayo yuko nayo, ni golikipa daraja la juu kabisa. Kama anarudi na anapata game time ya kutosha, sidhani kama kuna golikipa katika hao waliopo anaweza kumweka bench, lakini amekaa nje kwa muda mrefu, ndo kwanza alikuwa anaanza kurudi. Mechi moja haitoshi kumpeleka yeye kumpeleka AFCON, wakati kuna vijana wengine ambao nao pia wanahitaji platform na wanafanya vizuri pia. Na ukiangalia sisi hatuendi kushinda ubingwa kule, yani watu pia wanahitaji kwenda hiyo experience ili next time pia watusaidie, kitu ambacho Aishi Salim Manula amekifanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi sina shida na yeye kuachwa kwa sababu ya hiyo game time, lakini kama angekuwa anacheza Kwa muda mrefu kama ilivyokuwa zamani, alafu aje aachwe, ningesema hapana, huyu ni golikipa ambaye ana deserve kwenda nao. Kwa hiyo kwa safari hii anastahili pia kukaa benchi, watu wengine waende wakapata hiyo experience na wao ndo wamepata hiyo game time ya kutosha. Yani hatuwezi kumchukua Nyanda kwa sababu alikuwa anadaka vizuri msimu miwili, hapati nafasi ya kwanza moja kwa moja aje cheze mechi moja alafu Of course ndio, lakini tunahitaji pia na current performance.
Lakini haiondoi uzoefu wake.
Kwa nini una uhakika gani kwamba sasa hivi Aishi Salim Manula ndo yule yule? Umemwona kwenye mechi ngapi?
Tuna uhakika gani wakina Masalanga ambao hawapati nafasi ya moja kwa moja kwenye vikosi vyao kama ndio wanaweza
Lakini wanapata, yani game time ya Masalanga sasa hivi na Aishi Salim Manula ni tofauti kaka. Sawa? Yani Masalanga amecheza cheza hivi karibuni na yuko pale Singida, mwalimu ambaye ameita kikosa namuona. You see? Kwa hiyo kumuita huyu ni sawa. We lini mara ya mwisho kumuona ndio Aishi Salim Manula? Ukiachana na ile mechi ya juzi ile ambayo alianza.
Si ndo karudi, yani karudi yuko fit.
Yes, sisi ndo ameanza kwenye mechi moja, ndio yuko fit, amecheza mechi moja Juma. Hatuwezi kumuita Manula kwa sababu alikuwa na historia kwamba ni golikipa mzuri, anzeni hajacheza muda wote huo, amecheza mechi moja pale, tuje tumuite Juma. Sawa? Kwani unakumbuka kuna kipindi hapa alipata injury ya muda mrefu akarudi kwenye dabi ya Simba na Yanga, unakumbuka? Watu walimpanga kwa sababu Manula ni the best na amekaa nje kwa muda mrefu, amerudi na ile mechi walienda akapoteza chuma tano. Simaanishi kwamba hii ndio ilikuwa sababu ya kupoteza, lakini mimi natamani kumuona yule Manula ambaye anapata game time ya kutosha. Kwa hiyo currently waache waende vijana ambao walikuwa wanapata hizo nafasi ya kucheza. Next time kama ataendelea kupata game time it is okay, kwa sababu Foba sasa hivi anacheza na ni golikipa mzuri pia. Ukizungumzia experience huwezi kumlinganisha na Manula, lakini ni mchezaji ambaye sasa hivi anapata platform, anacheza, wanahitaji kukua, kwa sababu huyu Manula hatuwezi kwenda naye mpaka miaka 70 Juma. Kuna wakati utafika kama alivyokuwa kina Juma Kaseja au hivyo Mapunda wamepita, vijana wengine walikuwa wanapata platform wakaenda wakashine. Kwa hiyo ifike wakati kama mchezaji hajacheza kwa muda mrefu, tusiangalie tu lile daraja lake. Naelewa kuhusiana na issue ya uzoefu Juma, lakini current hana game time.
Uzoefu una faida kwa kiwango gani kwenye mashindano kama haya? Na tukumbuke Manula ndio kipa pekee kwa hao waliopo ambao amecheza AFCON, sio? Hawa wanaokwenda hawakwenda AFCON, hawajui pengine ukubwa wa mashindano haya. Manula amekutana na michomo ya watu kama kina Hakimi na kadhalika, na anakwenda kukutana na wachezaji wakubwa kule. Sasa hawa wanaweza kufika kwa mara ya kwanza pale. Tunazungumza hapa masuala ya footwork, wakati mwingine kujiamini, kupanga timu na kadhalika. Kwenye AFCON tukajikuta tuna miss ule uzoefu wa Aishi Manula kwenye eneo muhimu kama eneo la golini.
Kwanza eneo la goalkeeper sisi ni eneo muhimu sana, kwa sababu kama tunahitaji kupata chochote kitu kwenye hizi mechi tatu za hatua ya makundi, tunahitaji defense yetu, goalkeeper wetu wawe kwenye ubora ambao hawajawahi kuwa nao kwenye maisha yao, kwa sababu timu ambazo tuna compete nazo kwa maana ya Uganda, Nigeria, nadhani na Tunisia, sisi ni underdog, yani sisi ni vibonde katika hizo timu zote tatu.
Ndio. Nigeria na Tunisia mechi ya mwisho.
Kwa possibly tunaweza kuwa tunashambuliwa sana. Tunahitaji kuwa na goalkeeper ambaye yuko stable, ana uwezo wa kufanya kazi ya tofauti kuhakikisha kwamba tunapata chochote kitu. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana. Lakini kwa Aishi Manula nina heshima kubwa sana na huyu golikipa. Nadhani hata juzi nilizungumza. Ni mmoja kati ya magolikipa ambao wamekuwepo kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 10 tumemuona. Ukiniambia nitaje shot stopper wawili kwenye ligi ya Tanzania wakiwa kwenye ubora wao, of course nitakwambia Djigui Diarra na Aishi Manula. Shot stopper. Yani michomo, ana uwezo wa kustop vizuri, ana uwezo wa kudive full stretch, fingertip, ana uwezo wa kusave kila kinachokuja mbele yake at his best. Nadhani unaweza ukakumbuka hata mechi ya kombe la shirikisho, zile mechi Simba wanacheza na ASEC Mimosas, sijui ilikuwa Champions League, anatoa penalty, anafanya saves nyingi, yuko kwenye ubora wake, ni golikipa wa daraja la juu.
Yes.
Lakini kiukweli lazima tukubaliane kwamba kwa sasa amerudi nyuma. Yani ni golikipa ambaye game time yake imekuwa ni ndogo kutokana na matatizo ya kiafya, lakini pia tunajua yaliyomkuta Simba, migogoro ya hapa na pale. So psychologically anaweza kuwa anapambana kuweza kurudi, kuweza kukaa sawa. Tumemwona juzi akicheza mechi na nilikuja hapa nikamsifia. Nilitarajia kama yuko fit 100% mwalimu ampange kwenye mechi tough dhidi ya Simba, lakini bado mwalimu aliona no, naendelea kuwa na Foba. Kwa hiyo inawezekana pia hata yeye hajawa tayari kucheza mechi tough zaidi.
Lakini labda mwalimu aliona huko ndo alikotoka, labda hizi mechi zetu za Simba, Yanga, Azam, kwamba labda huyu alitoka huko hii mechi.
Yule ni professional player. Yani kitendo cha kutoka Simba haimzuie kucheza dhidi ya Simba.
Okay. Ndio.
Tena Hakutoka Simba kwa uzuri kama ambavyo maybe tunatarajia. Kwa hiyo alihitaji kuapprove watu wrong kwamba alideserve kuendelea kubaki Simba. So kama angepata nafasi inawezekana angetoa performance bora sana zaidi, lakini bado mwalimu aliamini kwamba Foba ana deserve kuanza. Kwa hiyo kwa Aishi Manula nadhani ni sahihi kuweza kumwacha, pamoja na kwamba ana experience, lakini ni goalkeeper ambaye amekuwa hapati nafasi. Kwangu mimi question mark bado ni kwa Yona Amos. Binafsi naamini na nitaendelea kusema golikipa wangu wa msimu uliopita, golikipa bora wa msimu alikuwa ni Yona Amos kwangu mimi.
Ndio.
Achana na Muntari alichokifanya, Yona Amos kwangu mimi alikuwa brilliant kiukweli. Unaweza ukaitazama Pamba ina concede magoli mawili, lakini mchomoe Yona Amos kwenye zile mechi ya Pamba wanaenda concede magoli matano, manne, sita easily kabisa. Unaweza kuona kabisa Pamba amepoteza mechi, lakini unakuta Yona Amos amefanya kazi kubwa kweli kweli. Ni mmoja kati ya magolikipa bora sana. This season nadhani ana clean sheet tatu na zote zimefuatana. Clean sheet tatu. Kwa sababu mwanzoni hakuwa kwenye kikosi cha kwanza cha Pamba wakati ligi inaanza. Kadiri muda unavyosogea yuko fit sasa, yuko tayari kwa ajili ya kuanza. Mwalimu amemwanzisha back to back, clean sheet, clean sheet, clean sheet. Kwa hiyo anakuonyesha yuko tayari.
Kwa hiyo hapo ungemuondoa nani ili
Kwangu mimi nadhani Masalanga ningeweka nje hapo Yona Amos, Foba na Yakubu Suleiman.
Wewe ungemwacha.
Lakini to me nadhani kwa hao walioenda, binafsi mimi nadhani tunatakiwa kumwamini zaidi Foba, kwa sababu Foba I think kwenye mechi ya Simba alinionyesha kwamba ni golikipa ambaye anaweza akafanya jambo. Kwangu mimi
Mechi moja hiyo pekee.
Kuliko Yakubu.
of course Yakubu naye amekuwa ana shida za hapa na pale. Yaani nadhani tumekuwa tunakuja hapa tuna question zaidi kwenye miguu yake.
Kwani
Lakini nadhani Foba kwangu mimi alinionyesha anaweza kucheza mechi tough, ana hiyo composure, lakini pia anaweza kudaka vizuri.
kati ya Foba na Yakubu nani short stopper mzuri?
Kwa I think wote ni shot stopper wazuri.
Yani wako kwenye level moja?
Wote ni wale wale. Hao wote huwezi kuwa compare na Manula.
Kwa tofauti ipo mguuni peke yake.
Hao wote huwezi kuwa compare na Manula. Yaani sasa tunaangalia tulichokuwa nacho.
No, tunazungumzia hao wawili, achana na Manula. Mimi nauliza katika hao wawili, kati ya Yakub na Foba. Unajua Yakubu kwenye hizi mechi za timu ya taifa ambazo ameitwa, tushai kumuona akituonyesha kwamba yeye ni short stopper mzuri. Changamoto ni hiyo footwork ambayo tunaizungumza, na obvious wakati mwingine sio lazima tucheze huo mpira wa kumdemand yeye aanzishe mashambulizi kutokea nyuma. Ndio maana nikakuuliza kati ya Foba na Yakub nani ni short stopper mzuri?
Afu usiseme sio lazima tuwe na magolikipa ambao wana uwezo wa kutumia footwork kuanzisha mashambulizi.
Kwani timu zote duniani?
Kocha nisikilize basi, nisikilize Asha.
Amwache azungumze basi Ashraf.
Yaani the issue iliyokuwepo hapa ni kwamba tuna kocha wa namna gani? Gamondi, ambaye amekuwa ni muumini mkubwa sana wa kujenga mashambulizi kuanzia nyuma.
Kutokea nyuma.
Yeah, na tumemwona akiwa na Yanga, Djigui Diarra, of course anapenda masenta back wake wawili watanue, mafullback watasogea mbele zaidi. Kwa anahitaji kutengeneza triangle kwenye phase ya kwanza, na hiyo triangle inatengenezwa na masenta back wawili na goalkeeper mmoja. Kwa hiyo goalkeeper anakuwa kama spare man. Of course anapenda kuwa na huyo goalkeeper ambaye ana footwork nzuri. And I think Foba kwangu mimi mguuni ni much better kuliko Yakubu Suleiman. Sasa tunajiuliza, Yakubu ameweka hiyo performance, wow performance ambayo inaweza ikatuaminisha kwamba kwa sasa hivi ni number 1 wa Tanzania. Yani amefanya ambacho Manula amewahi kufanya. Yani tuulizane wote hapa. So unaweza ukasema nimesema hapa kumdrop Yakubu kamwanzisha Foba, kuna mtu amequestion. Lakini tujiulize, Yakubu ni lini amecement hiyo nafasi kwa kuweka hizo wow performance?
Ndo ameanza. Yani ndo
Kwani Foba lini?
Bado lakini pia
mwanzo.
Kwani Foba lini
muda wa kufanya
Of course
alicement?
hivyo anao.
ndo maana nimesema hivi, kwangu mimi ukiniuliza kati yao waliokuwepo, ningemprefer zaidi Foba kuliko Masalanga na Yakubu.
Na Yakubu.
Yeah.
Na wewe utakuwa na input kutokana na kile ambacho watu walikuwa wanakizungumza kwenye mjadala hapo. Kabla sijakuuliza swali langu la msingi ambalo nilikuwa ninalifikiria, unataka kuongeza kitu gani kutokana na mjadala uliosikia, kwamba ungependa kuhadi kitu gani alafu ndio nikuulize swali? Umesikia vijana wametoa maoni.
Kwanza mimi naheshimu maoni ya kila mmoja, kwa sababu ni binafsi, mtu anaona hicho anachokiona kwamba ndo maoni yake anayasema, na to keep record, mtu anasema haya ni maoni yangu au kwangu mimi, na kwa sababu ni issue ya maoni, kila mtu ana maoni yake.
Sawa. Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo na kwa sababu kuna uhuru wa kikatiba kabisa wa kutoa maoni, unaheshimu maoni, inabaki kwa hivyo hivyo.
Ndio.
Lakini naenda mbali kidogo, 2019 tulikuwa na magolikipa watatu tulikwenda AFCON.
Ndio.
Watu wanamkumbuka Metacha, wanamkumbuka na Aishi Manula.
Ndio.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Aaron Kalambo.
Kalambo ndio.
Alikuwepo goalkeeper watatu. Yuko wapi?
Kalambo sijamsikia.
Na
Ndio.
tulimchukua kwa ajili ya kupata experience.
Yes.
Na tulimchukua na Metacha kwa ajili ya kupata experience kwa sababu by then Manula ndo alikuwa ni top.
Ndio.
Metacha, how is he doing?
Ashrafu mnamfuatilia Metacha yuko wapi?
Kwa hiyo sisi sio, yani natoa tu mifano
Yupo kwenye ligi kuu.
Ndio.
ambao tulifanya hii yote kwa sababu ya kuwapa exposure na experience.
Ndio.
Na kama kuna mechi ambayo Metacha amewahi kufanya vizuri, kijana wangu kwanza, na declare interest.
Ndio. Ndio.
Amewahi kufanya vizuri kwenye maisha yake na nikawahi kumpongeza, ilikuwa ni mechi dhidi ya Madagascar iliyochezwa Dar es Salaam.
Yes, ndio.
If you remember. Top performance ya Metacha. Lakini na mambo mengi ambayo mengine mwenyewe anayajua.
Ndio.
Yamempeleka peleka huko mpaka alivyorudishwa Yanga tena akashindwa na nini. Aaron ndo huyo. Nilikuwa nazungumza naye mara ya mwisho nafikiri kwa Geita kuna Coast sijui nini, yuko huko chini. Imekuwa ngumu. Lakini walipata hiyo exposure tulikuwa tunaitaka waipate. Nani anaweza kunikumbusha 2024 ambayo ilikuwa ni 2023? Alikuwa Manula na nani?
Kwenye AFCON tulioenda Cote d'Ivoire kule.
Ivory Coast, yeah.
Sina nani na yule kipa wa nje yule.
Kipa nje.
Alitoka nani?
Sio kipa wa nje, ni kipa wa Tanzania.
Alikuwa diaspora yule. Kawawa.
Yule kama
Kawawa. Na mwingine walikuwa watatu, mwingine watatu walikuwa na
Watatu sio Salim.
Ali.
Ali, Alikuwa Ali.
Sijui. Mimi nimesahau, ndio maana nauliza. Sawa. Where is Ali?
Katoka Simba.
Where is Kawawa? Kawawa nakumbuka mechi yake moja hapa na Morocco kama nakumbuka.
Kapigiwa hapa na Mburahati.
He is no more in the national team, sio?
Ndio.
Eneo hili ni gumu. Na unapokuwa na mtu ambaye unahisi anaweza kukusaidia kwa gharama yoyote, ni eneo ambalo unapaswa kuchukua mtu unahisi kwamba anaenda kuna huyu ikitokea ananisaidia. Nataka nitoe mechi moja hivi ilikuwa na kocha sio alikuwa nani? Tulicheza na Tunisia away.
Tulicheza na Tunisia.
Away. Erasto Nyoni alikuwa achezi Simba. Achezi muda mrefu. Kocha nafikiri kwa Ndailagije.
Yes.
Sasa kwenye ile mechi Manula alikuwepo na Kaseja. Kama unakumbuka Manula muda mrefu pale kulikuwa na mzozo mzozo na nini.
Yes. Ndio.
Lakini kukawa na shida ya Erasto. Kwamba Erasto mwalimu alikuwa anataka asimpange kwenye ile mechi. Lakini watu wanamwambia hapana. Wacha tufungwe na Erasto.
Na Erasto.
Achana nayo mambo yako, ache Simba sio fai nini, tufungwe na Erasto. Na Manula acheze. Manula ndo amekuja kuingia ingia. Man of the match alikuwa Erasto Nyoni.
Hapo kuweka rekodi sawa. AFCON 2024 tulikuwa na magolikipa watatu, alikuwepo Manula, alikuwepo Van der Bos huyo mzungu, yeah, lakini pia alikuwepo Beno Kakolanya.
Where is Beno? Sawa eh? Kwa hiyo narudi tena, umemzungumzia Dennis Onyango. Ni kocha kuliko goalkeeper. Ndio ni kocha pale pia.
Yeah, ni kweli.
Sawa. Na hachezi. Lakini why Uganda wamemuita?
Na unajua pia nadhani alishastaafu pia.
Uzoefu.
Ndio, alishaacha national team.
Alistaafu, aliacha national team.
Lakini unaona hii tournament wanasema wewe wacha tukafe na watu wetu. Wakati fulani Obi Mikel alikuwa hana timu kabisa.
Ndio.
Hachezi. Na alikuwa ni captain wa Nigeria na alienda AFCON. Sidharau mtu wowote.
Naheshimu Foba kijana wangu, Masalanga nani huyu kijana wangu Yakub, sawa. Lakini kama Manula yuko fit kiasi fikiri anaweza kucheza mechi, hakuna namna unaweza kumwacha nyumbani.
Lakini jemedari, tutakapoendelea kuwatumia hao, utafika wakati watachoka kabisa. Alafu hao wengine tulikuwa tunawaacha muda wote. Hiyo experience ambayo unaisema wanaitolea wapi?
Nimetoa hiyo mifano kwa sababu kuna watu tuliwapeleka kwenye experience
Wakapata experience.
na leo wako championship. Kwa sababu kule si unaenda kucheza mechi tatu tu. Alafu tunarudi, kwa sababu hizo mechi si ni ngumu tatu. Hansi anasema goalkeeper na wewe anatakiwa kwenye ubora wa maisha yake yote, kwa sababu hizo mechi kwetu sisi si ni ngumu. Na hizo mechi tulizocheza kwa mfano 2019 tulipoteza zote.
Yeah.
Tulifungwa na pamoja na Kenya pia.
Ni kweli.
Watufunga Senegal, walifunga Nigeria,
Algeria.
19.
Algeria, yes.
19, yeah.
Tumefungwa mechi zote tatu. Si ndio?
Ndio.
Hatukupata sare.
Hatujafunga, tumefungwa na sisi tumefungwa na Senegal, tumefungwa na kina Mahrez Algeria,
Hamna sare hata moja. Algeria.
Algeria.
Na Kenya.
tumefungwa na Kenya 3-2.
Ni kweli.
Hatukugusa hata mechi moja. Tena mechi ya Kenya tulikuwa sisi tumefunga, wakatufunga, tukafunga tena, wakatutia goli tatu. Sawa. Mashindano yaliyopita ndio tumepata sare mbili. Na ndio rekodi. Kwa sababu 1980 tulienda tukapata sare moja. Sawa? Kwa mimi nawaheshimu wote. Hapo nimeweka mchango wangu. Mchango wangu wa pili ni
Kabla mchango wa pili. Kwa hiyo maana yake kumbe experience ni ngumu kupata kwenye mashindano. Kutengeneza experience ya wachezaji kwenye maeneo kama haya.
mimi ninachokiamini, ukwenda kwenye tournament pale, experience ya kwanza ni kushiriki mashindano. 1994 wakati Brazil wanachukua World Cup, Ronaldo Luis Nazario de Lima alikuwa ni sehemu ya kikosi. Wakati pekee alikuwa anaingia kiwanjani ni wakati wa half time na wakati mechi haijaanza. Miaka minne mbele alikuwa na experience ya kutosha, kwa sababu tayari pale kulikuwa na mzee Roma na kulikuwa na Bebeto, ndio aliipa timu ubingwa. Lakini experience ya kuwepo kwenye timu, ukaona namna mashindano yanavyokuwa, michezo inakuwaje, kwa kuona mwenyewe, ilimtosha Ronaldo 1998 kuifikisha Brazil finali, akapata degedege, lakini miaka minne mbele akaipa ubingwa 2002.
Ndio.
Sawa, nimemaliza hapo, niende eneo jingine.
Twende na wenye experience na vijana hao wakaone. Ndio hoja yako ya msingi.
Yes,
Twende jambo lako la pili.
Yakubu na Foba. We all know, tukimchukua Yakubu tukiwalinganisha na makipa wetu waliowahi kutokea au Manula, Kaseja, hajafika hiyo level. Lakini is the best goalkeeper kwa Watanzania kwa sasa. Foba hajawahi kufika uwezo aliofanya Yakubu, aidha akiwa JKT au anapocheza Simba wala Masalanga. The only player ambaye na mimi pia naunga mkono alipaswa kuwepo kwenye timu kama angekuwa umemfikiria vinginevyo, Yona Amos. Hata akiwa prison he was the best. Sawa? Very best. Na wakati nakumbuka anakwenda Pamba, hata JKT tulimtaka. Tulikuwa tunashindana tu kwenye kiasi cha pesa na nini na nini, sisi tunavyovalue yeye na nafasi, na yeye alikuwa anataka pesa nyingi, tukasema no no no. Wewe nenda. Haikumuondoa kuwa ana performance nzuri msimu uliopita. Sasa currently unamlipaje? How do you reward him? Hivi ukimuondoa Yakub kwa mfano, wale magokipa wawili na performance ya Yona, where do you put them? Kwa sababu kweli ni mwalimu, lakini ni nchi yetu. Sisi ni binadamu, sisi tunaona, sisi tuna macho. Si ndio?
Ndio.
Ni sawa sawa na timu, sema yule ndo mwalimu bwana. Viongozi mmekaa tu pembeni, yule ndo mwalimu bwana. Haiwi hivyo. Mwalimu pia si binadamu. Anabeba wewe vipi? Sawa? Nimemaliza.
Hapo mnakuwa mjamuingilia.
Niulize swali lako. Niulize swali lako.
Kwa hiyo
Mimi nadhani ukiniuliza msimu huu performance ya msimu huu kati ya Foba na Yakubu, nitakwambia Foba is the best. Msimu huu is the best.
Niulize swali lako bwana. Sawa?
Nataka kuuliza tu siku.
Kwa sababu unasikia Juma? Kwa sababu tunazungumza karibu mechi zote za shirikisho za Azam, Foba ndo amedaka. Yaani ukitaja mechi ya away dhidi ya Maniema, Of course first half alifanya saves za kutosha, pamoja na kwamba alikuja kuconcede bao nadhani ilikuwa dakika 44 45, madefender walifanya makosa, lakini kabla ya hapo alikuwa ashafanya saves. Then rejea mechi ya Wydad Casablanca Zanzibar pale, Foba Azam wanapoteza 1-0. Angalia performance yake ya first half, umeona? And then njoo rudi kwenye mechi tafu dhidi ya Simba. Yaani ukiangalia zile mechi ngumu ambazo za maamuzi, Foba ndo amekuwa anapata nafasi yuko pale. Last mechi ya mwisho ya Taifa Stars, mjadala ulikuwa unamhusu nani? Ile mechi ambayo tuliongoza 2-0 and then tukaja kufungwa goli 3. Makosa mawili ya wazi ya Yakubu. Of course tumekuwa tunazungumza na shida ya footwork, lakini siku ile alituonesha hata catching yake ina matatizo, kwa sababu goli la kwanza hakuna namna una concede kwa namna ile golikipa wa level kama ile pale.
Kwa kifupi, kabla sijauliza watu wengine, walioenda kwenye nani, kwenye AFCON ni wachezaji, ni makipa wa kawaida.
Yaani ni wa level ya kawaida, lakini ndo tuko nao sasa hivi. Ndio maana nakwambiaje, mimi sitoshangaa Gamondi akimwanzisha Foba kama golikipa namba 1, kwa sababu Yakubu bado hajawa na hizo muscles kwamba amecement ile nafasi kwamba ni undroppable.
Sawa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.